Kila kitu kimepanda. Sasa viazi tuna hata customer wale walikuwa mbeleni.
Kitu kama viazi, hiyo bei iko juu sana.
Ni hisia za Wakenya kufuatia kupanda kwa bei za viazi mbatata na mboga nchini. Kuongezeka kwa gharama ya maisha kumelazimu baadhi kujipanga upya, kwani hali ni ngumu.
Ukiangalia watu wengi mambo ya lunch wameacha. Juu hata ukiangalia soko venye iko kutoka mwisho to mwisho, watu wengi wanakuja kununua tu ya supper, watoto wakikula hiyo waende shule wanakuja kula tena supper.
Hapa jijini Nairobi, ndoo ya viazi ya kilo 10 iliyokuwa ikiuzwa shilingi 500 sasa ni shilingi 1000. Ile ya kilo 2 ambayo awali ilikuwa shilingi 200 sasa ni 300.
Kama hii ndoo tulikuwa tunauza 500, saa hii ni ngiri moja. Na hii ndoo tulikuwa tunauza 200, saa hii ni 400. Na hii tulikuwa tunauza 200, saa hii ni 300.
Wachuuzi katika soko la Kongowea kaunti ya Mombasa wameeleza kuongezeka kwa bei ya viazi kutoka shilingi 3500 kwa gunia la kilo 75 hadi shilingi 6500.
Tukakuja tukauziwa 4000, muda kusongea sana. Tukauziwa viazi 6000, tukasikia imepanda bei ikatushinda, tukaletewa msaada wa kutoka Tanzania wa viazi. Sasa bei zikakuja zikakuwa ni 6200, 6500. Bado tunang'ang'ana hivyo hivyo, lakini tunaona tukishindwa.
Mpaka saa hii wateja hata wameogopa kununua viazi yenyewe, maana wakikuja viazi iko juu, ukiwapatia bei wanasema sivyo, wanataka vile walivyokuwa wamezoea.
Katika kaunti ya Nyeri, athari za mfumuko wa bei pia zinadhihirika.
Sasa hii tumeshindwa, hata hakuna viazi vinatafutwa, wanaenda kutafuta kama siku mbili kabla wakuja na hiyo viazi.
Kilo 17 za viazi zimepanda kutoka shilingi 800 hadi shilingi 1300.
Tunajaribu kuuza, tunauza kama tunauza 800. Na pia pesa ipatikani, hata tukiuza hivyo tumepata kama nini ya 200, 300.
Hata hivyo, ingawa wanaopenda kula mboga za majani Nairobi na Mombasa wametakiwa wajiandae na uhaba mkubwa kutokana na ukame, hawajaathirika sana na bei.
Kitunguu iko chini, kama nyanya iko chini, machungwa imeanza kuanguka.
Rais William Ruto awali aliahidi siku 100 pekee kuweza kubadili hali ya uchumi na kupunguza gharama ya maisha, na sasa ameonekana kubadili kauli hiyo kwa kuahidi mwaka mmoja. Je, Wakenya wanayepi kuhusiana na kauli hiyo?
Hiyo agano walitupa tutagojea, kwa sababu goja goja kawia ufike.
Ukienda pale shambani hata fertilizer imeenda chini, lakini utapewa fertilizer ukapande nini? Na hakuna mvua na huna maji, huna borehole pale kwa shamba. Kwa hivyo kuna kile vitu anastahili tuangushie ni kitu kama mafuta. Juu mafuta ndio inakosi vitu mingi ziende juu.
Majibu Kitsao, runinga ya K24, Nairobi.